Silvanus Osoro, Silvanus Osoro, wacha, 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 wachana na maneno ya Dr. Fred Matiang'i. Wacha kabisa, tiga aye, wachana na maneno ya Dr. Fred Matiang'i. Who are you? Who are you kukuja kutupangia siasa yetu ya Matiang'i? Who are you to address him? Ati ogokora press conference iga ati oh tiga aye address Abagusii buna inche ne kiongozi korwa Gusii. Who are you to address Dr. Fred Matiang'i? Who are you? Omoisia oyo, who are you? Who are you? Unasema hapo ati oh, you know, I support him, is our future leader. Future ki? Future ki? Hiyo mang'ana ya future ndio mnashinda mkisema future, future. Abasae, future leaders, future leaders. Wachana na hizo ujinga zako. Dr. Fred Okengo Matiang'i is our leader now, now, now. Bono iga sasa hivi. Kukuja kutuambia is our future, oh, bono 2032, oh, tobwati secretariat, tobwati this, that. What does it bother you? What does it bother you that Dr. Fred Matiang'i kama ako na secretariat hana ama ako na secretariat 10? Inakusumbua nini? Wewe mtu wa Kasongo, mwizi wewe, moisi oyo. Who are you? Who are you? Leo ukuje uanze kuambia kiongozi wetu ati sijui nini, tabwati sijui sound system inki. Kuna mahali Matiang'i ameshika simu akakwambia, "Omokoyo negaki, please, aye, chirori chichie sound, tafadhali mtutumi"? Kuna mahali Matiang'i amekupigia simu akakuitisha nonye chitongoro echi zenye munaibia wa Kisii huko ya chai? Mkiiba, mkinunua manyumba mpaka huko Mombasa, kwani wewe nani hatujui? Umejenga, umenunua manyumba kila mahali na pesa ya wananchi. Ukuje uanze kutulecture, kutuambia, "Oh, unajua nitawapangia." Who are you? Who are you? Wewe mzigo yako ni ya huyo muuaji. Wewe mzigo yako yenye umebeba, umebeba hivi yenye inanuka kabisa, ni huyo muuaji ameua maGen Z. Huyo unaita kiongozi mwenye ameharibu hii nchi yetu, amepora kila kitu. Beba mzigo yako ya Kasongo, Silvanus Osoro. Wachana na siasa ya Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na unajua, mimi sikuogopi wewe, sikuogopi. Wachana kabisa. Chi press conference echi mogokora buna chi press conference, oh, aye ne whip, majority whip inki ne whip, aye whip we, lakini whip ebinto bia Kasongo. Leave us alone. Leave our leader alone. Naende tiga ngotebie. Ng'ang'ana South Mugirango. Gaki ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana South Mugirango. Kura zenye unatafuta zijae kwa hiyo kikapu, kwa sababu wewe Silvanus Osoro ni mtu wa kwanza. Kama kuna watu watashikwa hapo mbele, ni wewe uko hapo. Ng'ang'ana na kura zako za South Mugirango, aye tiga. Mahali kura za Dr. Fred Matiang'i zitatoka, ni sisi tunajua. Mahali vitu za Dr. Fred Matiang'i zinatoka, wachana kabisa watu ambaye wanatembea na yeye, watu ambaye wanamsupport. Wachana kabisa. Wacha. You are nobody to come and talk to us about Dr. Fred Matiang'i. Gaki tiga aye omoisia oyo, tiga. Wachana. Rudi South Mugirango. Bembeleza hao wamama wenye wanajua umeiba pesa mpaka ya chai, mpaka chi bonus chia Abagusii ya chai mumeiba, alafu mnakuja kusema, "Oh, utapeana pesa mde, oh, tobwate chibesa." Mobwate chibesa inki? Si mtumie hiyo pesa yenu. Inawasumbua nini kama tuko na sound system ama hatuna? Inawasumbua nini kama Matiang'i ako hivi ama ni mnene ama si mnene? Inawasumbua nini? Hata awe kiwete, hiyo kiwete inaitwa Dr. Fred Okengo Matiang'i ni kiwete yetu, si yako. Wewe umejitoa. Wewe beba mzigo yako ya wauaji wa Gen Z, beba mzigo yako kabisa, wachana kabisa, tiga aye, tiga aye, tiga ngotebi, tiga, leave it. Sisi watu wengine kazi mulitunyang'anya kwa sababu tulisimama na kiongozi wetu Fred Matiang'i. Wewe ni nani ukuje kutuambia venye utatupangia siasa? Panga siasa ya Kasongo enye inaenda Sugoi. Wachana na maneno ya Dr. Fred Matiang'i. Naende Silvanus, let me tell you this. Omanyete, inche, I have told you before, aye ne nyuma. I have told you. And I will tell you again. Ebinto ebi mogokora, you just have 13 months. Kiburi yenye mnatuwekea, tunawaangalia tu. Oche okore press conference gototringa, kutuambia sisi ndio wajinga, sisi hatujui kitu tunafanya. Oh, tabwati sound system. Oh, nonye Gusii tari gosoka. Oh, achana na mtu wetu, hata kama ni kondoo, kama ni nini. Yo, that is our leader. Wewe beba mzigo yako ya mwizi wa Sugoi.
Enda umtafutie sound system ambaye itapiga makelele ya kuambia watu si yeye aliua Gen Z. Wewe focus na huyo mzigo wako huko, mwenye amekushinda amekonda mpaka hata wewe umeanza kukonda kwa sababu ya hiyo mzigo. Beba mzigo yako, wachana na mzigo yetu. Tiga aye intwe tokore siasa eyio. Fred Matiang'i is our leader in Kisii. Kama umeona imekushinda Kisii, naye imoka. Imoka, enda Sugoi, pia Sugoi unaweza kutafuta kura. Motebi akoe chi MP seat iga abwo gose wherever huko Sugoi, hizo ma constituencies za huko. Totige, please. Please, and I will not repeat it again. Tiga ebinto ebi mogokora. Na kama wengine wanaona hawezi wakakujibu ati, oh, wanaogopa, oh, gose ne whip, gose ung'o, gose Kasongo, sisi hatuogopi. Wacha. Take this message from me. Naende omanyete inche ne barimo. Na nikikwambia wacha, tiga ebinto ebi mogokora. Wacha kabisa. Matiang'i, wewe tunajua haumsupport. Tunajua hata jina yake kutamka ni kura unatafuta South Mugirango. Tunakujua wewe na ule mwizi mwenye ni mzigo wako. Tuache. Leave us alone. Sisi watu wengine kazi mulitunyang'anya kwa sababu tulisimama na kiongozi wetu Fred Matiang'i. Wewe ni nani ukuje kutuambia venye utatupangia siasa? Panga siasa ya Kasongo enye inaenda Sugoi. Wachana na maneno ya Dr. Fred Matiang'i. Naende Silvanus, let me tell you this. Omanyete, inche, I have told you before, aye ne nyuma. I have told you. And I will tell you again. Ebinto ebi mogokora, you just have 13 months. Kiburi yenye mnatuwekea, tunawaangalia tu. Oche okore press conference gototringa, kutuambia sisi ndio wajinga, sisi hatujui kitu tunafanya. Oh, tabwati sound system. Oh, nonye Gusii tari gosoka. Oh, achana na mtu wetu, hata kama ni kondoo, kama ni nini. Yo, that is our leader. Wewe beba mzigo yako ya mwizi wa Sugoi. Enda umtafutie sound system ambaye itapiga makelele ya kuambia watu si yeye aliua Gen Z. Wewe focus na huyo mzigo wako huko, mwenye amekushinda amekonda mpaka hata wewe umeanza kukonda kwa sababu ya hiyo mzigo. Beba mzigo yako, wachana na mzigo yetu. Tiga aye intwe tokore siasa eyio. Fred Matiang'i is our leader in Kisii. Kama umeona imekushinda Kisii, naye imoka. Imoka, enda Sugoi, pia Sugoi unaweza kutafuta kura. Motebi akoe chi MP seat iga abwo gose wherever huko Sugoi, hizo ma constituencies za huko. Totige, please. Please, and I will not repeat it again. Tiga ebinto ebi mogokora. Na kama wengine wanaona hawezi wakakujibu ati, oh, wanaogopa, oh, gose ne whip, gose ung'o, gose Kasongo, sisi hatuogopi. Wacha. Take this message from me. Naende omanyete inche ne barimo. Na nikikwambia wacha, tiga ebinto ebi mogokora. Wacha kabisa. Matiang'i, wewe tunajua haumsupport. Tunajua hata jina yake kutamka ni kura unatafuta South Mugirango. Tunakujua wewe na ule mwizi mwenye ni mzigo wako. Tuache. Leave us alone.
Mimi nikiwa rais siwezi kukubali importation ya mchele hapa na wananchi wako na mchele kwa store hawajauza. Mambo kama haya inafanywa hapa. Lazima tuambiane ukweli. This corruption and mismanagement of our country na kujifanya, watu wanajifanya eti ni watu wazuri na sisi tunajua yale ambayo yanafanyika. Hii mambo hatuwezi kukubali, na hiyo ndio sababu sisi tunatafuta nafasi ya kuongoza nchi yetu, tubadilishe maneno kama haya. Na wananchi mnatujua sote, hakuna haja ya kuwadanganya hapa, watu wakuja hapa kubeba beba mabibilia, mnatujua ama namna gani? Mnatujua. Hata hiyo Biblia yenyewe mnasoma, wale tunasoma sisi wenyewe tunasikia inasema, "By their own acts you will know them." Matendo yao ndio itakufanya uwajue. Na matendo yao, si mnajua matendo yao? Sasa hata ukianza kuimbia watu mashairi kuanzia asubuhi mpaka jioni, matendo yao inasema stori yako vile wewe uko. Kwa hivyo mimi nawaomba wananchi, tushirikiane na mtuunge mkono. Hiyo tu ndio sababu sisi tunataka kurudi kwa serikali, tunataka kuendelea kuongoza nchi yetu hii mahali tuliwachia mipango na miradi ile ilikuwa ya serikali. Hatuna vita na mtu, hatuna shida na mtu. Sisi tunatafuta nafasi ya kutoa mchango kwa uongozi wa nchi yetu ili tuende mbele.
Sio about nani ndio kiongozi ama nani sio kiongozi, ni jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha maisha na tumalize kilio ndani ya taifa yetu. Iwapo tutakubaliana hapo, then muunde team, mkiallocate positions, mna allocate striker ni nani, defender ni nani, goalkeeper ni nani, lakini baada ya kukubaliana kwamba kuna maadili fulani ambayo tunataka kuanza kutekeleza tunapotoa Ruto.
Aha. By the way, kwa kutoa Ruto, kuna statement Mheshimiwa Osoro alisema juzi.
Naam.
Kwanza rafiki yako, by the way, mlikosania, mliachania wapi? Because there's a photo I saw some time back.
Yeah.
Wewe na Kibagendi na Osoro mmepigwa mahali.
Yeah, tulianza, unajua tulianza kama vijana wa baba. Eh? Wao kina Osoro wakaondoka wakatafuta njia mbadala na mimi nikasalia kwa kijana wa baba. Tulianza tukiwa mimi, Osoro, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Moha, 2017 tukiwa vijana wadogo tunajaribu siasa kwanza. Alisema nini?
Alisema kwamba ni ngumu sana kumtoa Mheshimiwa Ruto madarakani.
Hatujasema itakuwa rahisi. Nani amesema itakuwa rahisi? Na ndio maana tunafanya haya mazungumzo, Nyakundi. Hakuna mwanaume anaamkanga kufanya kazi rahisi. Hizo ngumu ndio tunataka. Tunataka tumwambie kwamba wananchi ndio wenye kupeana mamlaka. Kama wananchi wamekukataa, haijalishi wewe ni nani, utatoka tu. Unajua hawa jamaa huwa wanajaribu kutumia ati kwa sababu ana nguvu ya jeshi la polisi, ana pesa, ana system.
System.
Mimi nakwambia tumeona wengi wakianguka na hiyo system. Unajua wako pahali sisi tulikuwa mwaka wa 2022. Kama unakumbuka, hata sisi tulikuwa tunajipiga kifua tukisema oh, system iko, pesa iko, hatuwezi waachia mwizi. Mnakumbuka hayo mambo yote yakisemwa? Si hiyo mwizi ya kukonsider usai, si aliingia? So ile ile kisu tu ambaye alitunyoa nayo ndio sisi tunakuja nayo tu 2027. Na nakuhakikishia kwamba baada ya Wakenya kupiga kura, hakuna mtu atajaribu kukatalia pale ama kuleta ufisadi. Na ndio maana Nyakundi, hii discussion ambayo tumekuwa nayo asubuhi nzima ni muhimu sana, kwa sababu tunataka hiyo kura ikuwe overwhelming. Unajua ni rahisi kuiba kura ambaye tofauti ni kidogo. Kama kwa mfano vile ambavyo William alijiingiza hapo na kura 200,000, hatuwezi kubali margin ikuwe kidogo hivyo. Tunataka margin ya kura milioni 5. Yaani tukiwa na milioni 10, yeye ako na 5. By saa 8 tunakutana na yeye Talanta anatupatia panga. Twende tuongoze nchi.
Unaunda serikali kupitia chama.
Naam.
Vuguvugu la Linda Wananchi si chama. Si mnaelekea mahali fulani?
Hata nani alikuambia lazima ikuwe chama? Sheria gani hiyo unatusomea? Hii ni sheria ya wapi?
Yeah. But you, no, you make a political parties come together and form government.
Ya Bonchari. Unajua kwamba unaweza kuingia kwa uongozi bila chama? Unajua hivyo?
Independent, yes.
Basi sasa usituulize haya maswali bana. Hayo maswali muda wake utafika.
Because ni
Muda wake utafika.
amko likely kuingia chama chochote?
Muda wake utafika kwa sababu iwapo tutashindwa kabisa kuweza kukomboa chama cha ODM, tukirudishe katika mikono ya wananchi, basi wananchi watatupa mwelekeo. Kwa sababu kuna wale ambao wanasema vuguvugu hilo ligeuzwe liwe chama. Kuna wale ambao wanasema mnaweza kwenda kama independence. So mambo ni mengi, na muda huu niliwaambia mtupe tu muda kidogo, kwa sababu haya mazungumzo ya kukua organized na structured yanaendelea, na ikifika wakati mwafaka I think Wakenya watatuelekeza.
Tueleze kuhusu Ijumaa.
Naam.
Kuna watu wanataka kujua hii Friday iko vipi?
Naam. Kwanza unajua kulikuwa na deni ambayo tulikuwa nayo na kina mama wetu wa Kisii, haswa wa Kitutu Chache South, kwa sababu yes, tulikuwa Bomachoge Borabu, Engoko pia tuna deni lake wakati ambapo tulikuwa tunajiita Kenya moja.
Yeah, because you did one in Bomachoge Borabu.
So tulisema lazima hilo deni lilipwe kwa sababu hauwezi kuwa unalinda watu na ukiwapea ahadi haufanyi ama utekelezi. So tunataka tuanze na kikao na kina mama wetu wa pale Kitutu Chache South, na tunakutana na kina Mheshimiwa Kibagendi in the afternoon today ili atupe venue ya huo mkutano na mambo mengine yani.
He told me it's Mosocho.
Yes, I think initially it was Mosocho, but I don't know if it is still there. So atatuambia, alikuwa amesema Monarch Mosocho. So tunaenda kukutana na in the next few hours ili tuweze kumalizia mipango hiyo. Alafu tuingie mji wa Kisii, tuende Keroka tukipitia Keumbu. Kuna watu wangu hapo nasikia lazima niwasalimie. So hiyo ndio ratiba ya Friday. It's a very hefty program, lakini tunataka tuhakikishie watu wa Kisii kwamba kwanza sisi tunakuja na amani. Unaona, hatukuji kumvuruga mtu yoyote, kwa sababu kumekuwepo na hii tabia ya watu kuleta goons kwa mikutano ya watu wengine. Tunasema kila mtu afanye mikutano yake, kila mtu aweze kuuza sera zake, kila mtu anaweza kufanya mkutano mahali popote. Tunakuja na amani kwa sababu tunakuja, nimekuelezea kwanza, tunaanza na kina mama zetu. Hatutaki vurugu wakati kina mama zetu wako pale. Tunataka vijana wajitokeze, kina mama wajitokeze, tufanye mazungumzo yetu, tutafanya mikutano yetu ya amani na tuondoke tuende zetu. Alafu tutarudi tena katika maeneo haya yote.
Watu wa Nyamira wanauliza Keroka kidogo iko mpakani.
Naam.
They were expecting to be in Nyamira.
Najua, lakini kitu ambacho nataka niwahakikishie watu wa Nyamira ni kwamba hakuna uchaguzi tutaingia 2022 bila kukanyaga constituency zote. So tutaingia ndani mpaka Nyamira kabisa, kwa sababu hiyo ndio inahitajika uweze kufikia wananchi wote na uweze kuwaletea ujumbe wako, uweze kuwapa hiyo platform na sera ambayo tumezungumzia hapa, ili uweze kupata uungwaji mkono. So si ati kwa sababu hatuwaheshimu ama hatujui kwamba Keroka iko kwenye mpaka, tunajua. Lakini kwa leo kwa sababu program ni tight sana, unaona hiyo mkutano ni tatu tayari. Actually ni nne. Ukitoka pale Mosocho uingie town, Keroka, Keumbu kwanza alafu Keroka. Hatutaki ku make promises alafu tuingie maeneo mengine late. Sasa ile watu labda wameenda nyumbani. But we will be back. We have to go back to all these places.
So you'll visit everywhere because people are asking sisi Bobasi, sisi nini, wapi nini. So watu wale wanaweza kujumuika Kisii Town.
Naam.
Wajumuike Kisii Town.
Yeah, tutashukuru sana.
Okay. Kuna maswali mengi.
Tuende tu.
Siwezi kuyajibu yote.
Kuna dakika 6 zimebaki hapo.
Kuna huyu anauliza baba, hiyo I think umejibu hiyo kwamba mtatembea kila mahali. Anataka kusimama kiti gani? I think you've answered that one. Mheshimiwa Sifuna kama if not Matiang'i flag bearer, mnasema State House if Kalonzo not two term. I mean, Fundi Moses Mogire alikuwa anauliza hapo. This over almost science of gradually listening online, kindly tell Sifuna to mind about time and finish rallies by 6 to avoid goonism and injuries of people in Kisii. By then, let's talk about this issue.
So umesikia
In your own county, people walked to a church.
Yes.
Na wakadisrupt mkutano ulikuwa unaendelea.
Yeah.
Na si hapa Nairobi peke yake. Umeonekana hizi vitu katika pande zingine za nchi.
Naam. Unajua ndugu yangu, mimi kile ambacho ninajua, si nimekuelezea kwamba naamini siasa ni ushawishi. Na nimenotice ya kwamba mkiwalemea watu na arguments na debates na ideas, inabaki sasa fujo. Unaona, kwa sababu mtu mwenye ako na akili hawezi kuchagua kupigana na mipini ya nini ya jembe. Unafikanga hapo kwa sababu umelemewa. Why can't we just have an honest debate devoid of any violence? Wewe unakumbuka tukianza mikutano yetu tulikuwa tunaletewa goons sana. Kuna wakati mmoja tukienda Kakamega, goons wakawekwa mpaka kwenye airport bana, airport ambayo ni ya kimataifa ya Kisumu, ati kutuzuia tusitoke pale. Wakati huo huo tukienda Kitengela, polisi bila yani hata tashwishi lolote wakapiga tear gas. Tena walifanya the same kwa mkutano ya Kakamega. Sasa tukafika mahali kwa sababu walikuwa wanajaribu kutuuzia uoga. Wanataka tuogope ili tusiweze kufanya mikutano yetu. Na ndio maana sisi tunazidi kuwashinikiza wananchi wa Kisii, wananchi wa Nyamira, tuweke tu amani, tuweke amani, tufanye mkutano wetu, tutasema yetu tuondoke. Umetuona sisi wakati mikutano inafanyika ya hawa ndugu zetu wengine wa two term, hakuna siku tumeleta vurugu huko. Kwa sababu tunaamini kwamba hii siasa ni ushawishi. Huyo Osoro kwa mfano, yeye ni mtu wa two term. Mmetuona hata sisi hapa kwa TV kama Citizen, tunakuja asubuhi.